Karibu katika ulimwengu wa kisiasa. Jina langu naitwa Jepson Paul. Bunge la Korea Kusini limepiga kura leo hii kumwondoa madarakani Rais Yoon Suk Yeol kutokana na jaribio lake lililoshindwa la kutangaza sheria za kijeshi iliyodumu kwa muda mfupi. Katika wabunge 300, wabunge 204 wamepiga kura ya kumwondoa rais madarakani kwa madai ya uasi, huku 85 wakipiga kura ya kupinga, watatu hawakupiga kura, huku kura 8 zikiharibika. Spika wa bunge Won Shik amesema kuondolewa kwa Yoon madarakani ni matokeo yaliyochochewa na hamu kubwa ya watu kuhusu demokrasia, ujasiri na kujitolea. Hii ni mara ya pili kwa bunge la taifa kuipigia kura hoja ya kuondolewa Yoon. Jumamosi iliyopita Yoon alisalimika kura ya kumuondoa madarakani baada ya wabunge wengi wa chama tawala kususia kura hiyo. Mahakama ya Katiba ya Korea Kusini ina siku 180 kutoa uamuzi kuhusu mustakabali wa Yoon ikiwa itamfukuza urais au atarejeshwa mamlaka yake. Iwapo ataondolewa madarakani, uchaguzi wa taifa unapaswa kufanyika kumchagua mrithi wake ndani ya siku 60. Vyombo vya habari nchini Korea Kusini vimeripoti kuwa mahakama ya kikatiba inatarajia kukutana siku ya Jumatatu kuzungumzia ratiba ya kusikilizwa kwa kesi ya kumuondoa Yoon madarakani. Mahakama pia itapanga tarehe ya kusikilizwa kwa kesi hiyo hadharani, licha ya kuwa haijulikani ikiwa ni Yoon mwenyewe atahudhuria. Kiongozi wa chama cha Yoon amekubali matokeo ya kura ya kumuondoa madarakani. Kiongozi wa chama cha Yoon cha People's Power Han Dong-hoon anasema anakubali matokeo ya leo na anayachukulia kwa umakini sana. Kabla ya wabunge kupiga kura ya kutaka kumuondoa Yoon madarakani, Han alijaribu kumwomba rais kufikiria kujiuzulu. Han amewaambia waandishi wa habari bungeni muda si mrefu kuwa chama cha People's Power kitarekebisha makosa yaliyojitokeza kulinda katiba na demokrasia. Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol ametoa taarifa kufuatia kura ya kumuondoa madarakani akizungumza na nukuu, "Ninasimamisha safari yangu kwa muda," alisema rais ambaye mamlaka yake yatasitishwa mara moja. Alisema ingawa kwa muda huu inasitisha hili, safari ya siku zijazo niliyotembea kwa miaka miwili na nusu iliyopita lazima iendelee. Nitakapokosea ukosoaji, sifa na uungwaji mkono wenu kwa moyo mkunjufu na kufanya kila niwezalo kwa nchi hii hadi mwisho. Hayo ni maneno ya rais ambaye tayari ameweza kuondolewa madarakani.